Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kupitia BigNews TV, usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyoko chini ya video. Asante.
Ebana, kama tunavyofahamu mwanadada ZARITHEBOSSLADY na pamoja na mwanamuziki Diamond Platnumz kwamba penzi lao lilivunjika. Sasa kuna kitu fulani ambacho kimeshtukiza sana watu wengi sana. Sasa swala zima ni kwamba ebana, ZARITHEBOSSLADY ambaye ni mjasiriamali pia ni mpenzi wa Diamond Platnumz ambao mahusiano yao yalishavunjika, lakini kuna maswali mengi sana watu wamejiuliza. Sasa issue yenyewe ni kwamba kama tunavyofahamu kwamba watu hawa hawapo tena katika mahusiano, inamaanisha kwamba kila mtu kafata ya kwake. Sasa kuna jambo moja hivi limejitokeza kwamba ZARITHEBOSSLADY pamoja na Diamond Platnumz wameonekana pamoja. Sasa walionekana katika, kama tunavyofahamu kwamba Diamond Platnumz bwana kanunua ndege yake binafsi, nazungumzia private jet. Sasa walionekana wote wapo katika ile ndege. Sasa watu wengi sana wakajiuliza sasa hii imekuwaje tena, na kati tunafahamu kwamba watu hawa wawili bwana hawapo tena katika mahusiano, kwamba ZARITHEBOSSLADY yupo na mtu wake mwingine, najua alishamtambulisha, kila mmoja wetu anamjua. Diamond Platnumz pia ana mtu wake pia kama tunavyofahamu hivyo. Sasa imeshtukiza sana, lakini watu wakajiuliza huenda watu hao wawili wameshirikiana katika kuhakikisha kwamba ndege hiyo inapatikana, lakini watu wengine wakahisi kwamba labda wamesharudiana, lakini za chini chini kupitia vyanzo vya karibu inafahamika kwamba Diamond Platnumz alikuwa akitokea nchini Uganda akielekea nchini South Africa, namaanisha SA. Sasa walikutana, Diamond alienda pale kuiona familia yake kwa sababu ZARITHEBOSSLADY alikuwa nchini Uganda katika ziara zake za ujasiriamali. Sasa Diamond akaona vyema wakakutana pale nchini Uganda. Sasa walipokutana alienda kuiona familia yake, lakini Diamond Platnumz alikuwa katika harakati zake za kisanaa akielekea South Africa, lakini kama unavyofahamu kwamba ZARITHEBOSSLADY mara nyingi huwa anaishi South Africa na nyumba yake ndo ipo kule ambayo ile alinunuliwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa wengine wakasema kwamba ZARITHEBOSSLADY kwa sababu wote walikuwa na safari ya kuelekea sehemu moja, kwa hiyo haikuwa vibaya kama wote wakapanda katika ile ndege ambayo binafsi ambayo Diamond Platnumz kainunua, kwa sababu yule ni mzazi mwenzake, kwa hiyo si vibaya kama naye akapanda wakaenda sehemu hiyo moja. Lakini imeibua maswali mengi sana, lakini ngoja tuone kama kuna chochote kinaendelea. Mimi nikwambie tutakujuza hapa ili uwe kwanza kuzipata hizo habari. Kama kuna chochote ambacho kitakuwa kimepatikana, nikufahamishe kwamba uwe karibu na sisi na usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii ili uwe kwanza kupata habari zote ambazo tutakazokuwa tunazitoa. Mimi nikwambie asante sana kwa kutusupport, kwa kutupa ushirikiano wako.